Faida nne za nguvu za maneno: huchochea motisha ndani ya mtu na kuleta kujiamini kwake. Unaweza kusoma Zaburi 66 mstari wa 17. Humpa mtu nguvu ya kufuatilia malengo yake, humsaidia mtu kushinda changamoto mbalimbali. Kupitia kinywa unaweza kushinda changamoto zako. Sikwambii kukuombea, na kuambia kuhusu maneno. Maneno yako yanaweza kuwa tiba ya kukupa motisha au morali, nguvu ya kusonga mbele. Kupitia maneno unaweza kusinya, kupitia maneno unaweza kuchangamka. Unaweza kushangaa mtu alikuwa amelala, mtu ambaye alikuwa mvivu, mtu ambaye alikuwa amechoka, mtu ambaye alikuwa ameumizwa, kupitia maneno anaweza kuinuka. Kupitia maneno anaweza kufanya kazi kwa bidii. Kupitia maneno mtu yule yule anaweza kufaulu kwenye maeneo fulani ambaye alionekana kushindwa. Nakwambia leo, hata kama mtoto wako anafanya vibaya sana mazingira fulani, unaweza kumpa motisha. Kwa mfano shuleni, nimepata ushuhuda wa mtu mmoja alikuwa anaongea wiki zilizopita, niliwapa ushuhuda wale waliofika kwenye mafundisho. Alikuwa anasema kwamba mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa darasani wa mwisho mwisho. Mazingira yangu yameenda hivyo kwa muda wa miaka kadhaa. Mwalimu wangu siku moja akaniambia, yule mtu anasema, fulani, unaweza kuwa wengine mnasikiza kwenye mitandao, alikuwa anawafundisha, nafikiri alikuwa na training walimu. Akasema siku moja mwalimu wangu akaniambia, fulani, una akili nyingi sana, lakini akili zako huzitumii vizuri. Unaweza. Anasema baada ya kuambiwa hivyo, nilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuambiwa una akili. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuambiwa nina akili. Na baada ya kuambiwa maneno yale, nilianza kufanya vizuri darasani. Kutoka namba za huku chini mia mia huku nikapanda juu ghafla. Baada ya muda mchache nikawa juu zaidi. Na mpaka mnavyoniona niko hapa nawafundisha nyinyi, ni matokeo ya maneno ya mwalimu wangu. Mimi sijui wanasayansi wanasemaje, wanasema watu wengine kuna makundi ya watu, makundi kama nne, akina nani, akina melancholy, akina nani wale wanaongea sana, akina nani, kuna makundi manne ya watu, tabia zote tofauti tofauti. Kuna waweza kusema wengine majiniazi, mimi siwezi kujua, lakini ngoja nikufundishe neno la Mungu. Sawa watu wa Mungu, kila mtu Mungu amemweka kwa namna yake, lakini si kila mtu anaweza akashindwa kitu fulani anafikiria. Sasa kuna watu wengine wanaweza tukafikiria, unaweza kaona vitu vibaya. Kuna watu wengine tunaita watoto wetu mbwa, kuna wengine unaweza kufanisha watoto wetu kama bibi zao walivyokuwa wachawi, wengine unaweza kufanisha watoto wetu vile babu zao walivyokuwa walevi, wengine unaweza kufanisha babu zao walivyokuwa na tabia za ajabu, kutokana labda kutokujua au kutokana na hasira, kutokana na jazba. Lakini ujue kwamba vile ambavyo unanena mzazi, vile ambavyo unamnenea mtoto wako, hata kama akiwa shuleni unaweza kumwambia una akili wewe, utaona utafika wapi? Wewe na utasoma kweli? Kuna vitu ambavyo tunavinena kama wazazi. Sasa hebu niambie, yule mtu asipopata neema ya wokovu, asipopata neema ya Mungu ya kuokoka, huyo mtu maisha yake yataishia wapi? Kama kinywa kimebeba mauti na uzima, alafu wewe vile ambavyo unanenea familia yako, vile ambavyo unanenea ndoa yako, unasema tutaachana tu, wewe, tutaachana tu. Na nimeshuhudia tena ushuhuda mwingine, mtumishi wa Mungu mmoja anasema mimi kabla sijamjua Mungu, kabla sijaokoka, na mpaka leo niko mtumishi wa Mungu hapa, nilikuwa na tabia za ajabu sana, maisha ambayo haikumpendeza Mungu, na nilisumbua sana familia yangu, hasa mke wangu. Lakini mke wangu kila siku asubuhi nikiwa natoka ananiambia, mtumishi wa Mungu, alikuwa ananitia moyo, hata kama nije nimelewa, nije nimefanya nini, alikuwa anatamkia maneno mazuri, maneno ya ushindi. Baada ya muda mchache tabia yangu ilibadilika, maisha yangu yakabadilika, na mpaka nilipo hapa ni mshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Vile ambavyo huyu mwanamke, si kuomba tu, yamkini unamwombea mke wako, yamkini unamwombea mume wako, lakini vile ambavyo unanena, kinywa chako kinavyonena ni tofauti kabisa na vile ambavyo unaongea. Vile ambavyo unaombea watoto wako, lakini ukifika unamwambia vitu vya ajabu. Mungu atusaidie sana. Maneno yanaweza kukupa motisha, maneno yanaweza kukupa morali ya kusonga mbele kupitia maneno tu. Si maombi, sizungumze maombi, nazungumza maneno ya kinywa cha mtu mwingine au cha kinywa chako mwenyewe. Ukisema mimi kuanzia leo hii hali naikataa, Mungu anafuatilia maneno yale na shetani anafuatilia yale yale maneno. Sasa kama utatoka kwenye njia sahihi, shetani anakushughulikia. Lakini kama utakaa kwenye njia sahihi, Mungu anakushughulikia, anakufanyia vile ambavyo unajinenea. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya pili, husababisha mabadiliko ya tabia ya mtu. Methali 12 mstari wa 18. Mafunzo au ushauri mzuri humsaidia mtu kuacha tabia mbaya, hukuza tabia mpya na njema kwa mtu. Kupitia maneno, maneno yenye nguvu yanaweza Tabia ya mtu iwe tabia fulani ambayo imeshindikana, lakini kupitia maneno ya mtu ambaye amemjua Mungu, kupitia maneno yako unaweza kubadilisha tabia ya mtu kabisa. Kama nilivyokushuhudia hapa, mwanafunzi alikuwa yuko chini, mtu fulani alikuwa yuko chini, na nyinyi ni shahidi, kuna wengine kabisa tulionekana hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa sawa sawa, watu wa Mungu, hata nilivyo hapa, kuna watu wamenipa maneno yenye nguvu. Kuna watu wamenipa maneno yenye nguvu. Unaweza ukawa na kitu ndani yako, Mungu amekupa kitu kabisa. Kama hautapata watu wenye kukupa maneno yenye nguvu, hautapata mlezi wa kukuambia unaweza, hautapata watu wa kukusaidia, hautakaa chini ya watu wa kulee. Nakwambia hivi, kitu chako shetani anaweza kakibeba. Nakwambia ukweli kabisa, anaweza kakibeba kabisa, kwa sababu maneno yanaua, maneno yale yale yanauisha. Sasa unaweza ukauawa na maneno hata kama Mungu amekupa wito. Sasa hebu niambie, na wewe unajua maisha yako, maisha ya kuja ibada ya kubipu, maisha ya kuomba kubipu, maisha yenyewe mara unaingia kwenye wokovu leo, kesho umeanguka, mara upo makanisani, mara unatoka kidogo, mara kitu fulani nini, yani vizambi haviishi kwako. Sasa shetani unamruhusu kukushughulikia. Sasa unaweza kuwa na kitu kizuri cha kimungu, labda kipawa cha kuimba, labda kipawa cha kufanyaje, cha kitu fulani tu. Vipawa viko vingi, vipawa viko vingi, na kila mtu ameumbwa kwa namna yake. Kama tulivyoona wale vijana wa Kitanzania wale walioshinda wale Ramadhani Brothers, umewaona? Umeonaje michezo yao? Unaweza kama huna kipawa hicho, hawezi. Kuna mazoezi na kipawa, kitu ambacho kiko ndani. Sasa unaweza kuwa na kitu kizuri, lakini kwa sababu umepata watu sio sahihi. Kuna familia nyingi sana tumeua watoto wetu, watoto wetu tumewaua kabisa kabisa. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu ameajiriwa na kazi nzuri, lakini maisha anayoishi si ya mtu vile ambavyo yupo, yani kwenye viwango ambavyo yupo, yani maisha anayoishi si maisha ambayo alipaswa kuishi mtu ambaye yuko kwenye level hivyo. Kwa sababu gani? Ameathiriwa na maneno ya huku nyuma, maneno ya wazazi wake, maneno ya ndugu zake, vile ambavyo alikuwa anaambiwa, vile ambavyo alikuwa anasemeshwa kila wakati. Sasa yale maneno yamemsababisha amekuwa hivyo alivyo, kwa sababu tukumbuke maneno haya yamebeba vitu vingi sana.